Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu haya ya mwisho ya waziri yamenipa faraja sana. Huenda hiyo Horticulture Authority ikatusaidia. Jimboni Rombo kule tunalima sana maparachichi, na maparachichi haya yananunuliwa na wafanyabiashara walanguzi kutoka Kenya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo hiki cha horticulture kaskazini huko wakulima wanapata hasara kubwa sana. Sasa kwa nini pamoja na mkakati wa Horticulture Authority, mkakati wa kutafuta masoko, tusiangalie uwezekano sasa kama nchi kununua ndege ya mizigo? Manake mazao haya ya horticulture yanakwenda Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, yanasafirishwa kwa ndege za Kenya. Kwa nini tusiangalie sasa uwezekano wa kununua ndege ya mizigo ambayo tutusaidia kufungua biashara hii ya horticulture kwa urahisi zaidi na kusaidia wafanyabiashara wetu nje ya nchi?
Huo ni ushauri Waziri wa Uchukuzi, Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu hoja ya Mheshimiwa mbunge kuhusiana na zao la horticulture kama ifuatavyo. Tayari tuna miezi 3 tulishaanza kujadiliana kuhusiana na jinsi ya kupata ndege ya kubeba horticulture kutoka kiwanja cha ndege cha Songwe, lakini pamoja na minofu ya samaki kutoka Mwanza. Kwa hiyo suala hilo tayari tunalifanyia kazi. Tutaanza na kukodi KIA. Kwa bahati nzuri pale KIA kuna ndege KLM inabeba kila siku, lakini shida ilikuwa ni upande wa Mwanza pamoja na Mbeya. Kwa hiyo tutaanza kwanza na kukodi ndege kwa sababu tuna changamoto ya mzigo wa kutoka Europe kuleta huku, lakini kutoka hapa kwenda kule mzigo upo. Kwa hiyo bado tutaanza na kukodi, baadaye tunaweza tukanunua.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yanayotoa matumaini. Tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, linaelekezwa kwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Kwa niaba ya Watanzania hususan wananchi wa jimbo la Mafinga mjini, naomba swali letu lipatiwe majibu.
Asante. Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Ndumbaro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cosato David Chumi, mbunge wa Mafinga Mjini, lenye vipengele A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ina jukumu la kuratibu na kusimamia mikataba na makubaliano ya kimataifa. Mikataba na makubaliano hayo yanahusisha ushirikiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine, yani bilateral agreements, taasisi za kikanda na za kimataifa, yani regional and international treaties and conventions. Kwa ujumla, mikataba hii inatofautiana kwa maudhui na umuhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo na maudhui ya mikataba hii ni kuwezesha au to complement nchi yetu kudumisha na kuimarisha ushirikiano uliopo na nchi nyingine, jumuiya za kikanda na kimataifa kwa maslahi ya taifa letu. Aidha, kupitia mikataba hiyo, Tanzania imeweza kusimamia majukumu mbalimbali ya kimataifa kwa kushirikiana na nchi nyingine na taasisi mbalimbali na kunufaika na fursa za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inatumia utaratibu wa kisheria wa kutobanwa moja kwa moja na mikataba ya kimataifa mara tu inaposainiwa, yaani dualism. Utaratibu huu unatoa nafasi kwa nchi yetu kuanza mchakato wa ndani ambao ni shirikishi kwa sekta husika kuandaa waraka wa baraza la mawaziri kuhusu mkataba huo kwa ajili ya kuridhiwa ndani ya serikali kabla ya kuidhinishwa na Bunge. Hivyo hakuna athari zozote kwa nchi yetu kutoridhia mikataba ambayo tayari tumesaini, kwa kuwa nchi yetu inafungwa na mikataba ya kimataifa baada ya kuridhiwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi hivi sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini na kuridhia mikataba ya kimataifa 39. Aidha, serikali ina jumla ya mikataba ya kimataifa 42 ambayo imesaini lakini haijaridhiwa na Bunge kwa sababu inaendelea kufanyiwa tathmini ya kina ili kubaini athari zinazoweza kujitokeza katika utekelezaji wake.
Asante Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, na kabla ya maswali yangu mawili ya nyongeza, ningekuomba kwa ridhaa yako nitumie nafasi hii, maana najua sitapata nafasi, kuitakia timu ya taifa ya Tanzania maandalizi mema na ushindi katika mchezo wake wa kesho wa kimataifa dhidi ya Equatorial Guinea. Baada ya kusema hayo, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa mujibu ya majibu ya serikali ni kwamba tuna mikataba takribani 42 ambayo kama taifa tumeisaini lakini bado haijaridhiwa. Na hapa tulipo bunge la 11 tunaelekea mwishoni mwakani mwezi Juni. Je, serikali iko tayari kuleta walau hata mikataba 10 katika bunge la Januari ili tuweze kuridhia mikataba hiyo? Swali la pili, mimi ninatoka Mafinga na watu wengi wa mikoa ya Iringa, Njombe, Ruvuma na Mbeya tunalima sana na kupanda miti, na tuliambiwa kwamba ikiwa serikali itaridhia baadhi ya mikataba ya kimazingira tutapata ile wanaita carbon credit kutokana na mchango wetu katika dunia wa carbon emission. Je, serikali iko tayari kuchambua mikataba ya aina hiyo ambao sisi watu tunaotoka tunakopanda miti tunaweza kunufaika kwa kulipwa kutokana na carbon credit?
Asante. Majibu kwa maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa ufupi tu, yako very straight.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Chumi kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Lakini ukianza na lile swali la kwanza ni kwamba katika bunge hili linaloendelea tuna mikataba takribani mitatu ambayo imeletwa kwa ajili ya kuridhia. Hiyo ni nia nzuri ya serikali kuendelea kuridhia mikataba hiyo. Lakini nimueleze kwamba sio yote inaweza kuridhiwa kwa sababu mikataba mingine inakinzana na mila na desturi zetu, inakinzana na imani za dini, inakinzana na sheria ambazo tumezitunga, katiba pamoja na mambo mengine ambayo hayawezi kuelezewa. Swali la pili kuhusiana na carbon credit. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya mkataba ambao utaridhiwa katika bunge hili ni unaohusiana na swala zima la mazingira. Kwa hiyo swala hilo la carbon credit linafanyiwa kazi na bunge hili kabla halijaisha ndani ya wiki hii mkataba huo utakuwa umeridhiwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Mkuya.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba mikataba hii ya kimataifa ambayo tunairidhia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapelekwa Zanzibar kwa ajili tu ya kupata uelewa juu ya hii mikataba. Je, serikali haioni kuna umuhimu wa mikataba inayoridhiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa vile vile inapelekwa Zanzibar kwa ajili ya kupata uelewa na kujua kwamba nchi yao imeridhia mikataba hii?
Majibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Ndumbaro.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Saada Mkuya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla mikataba hii haijafika katika baraza la mawaziri, ni lazima ipelekwe katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili iweze kupata ridhaa, na ridhaa hiyo inakuja kimaandishi. Sasa inawezekana utaratibu wa kushirikishana kule Zanzibar ukawa tofauti, lakini ni lazima inakwenda na yote imekwenda na ndipo iweze kufika hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.